On women, je, wanawake tunawasaidiaje kuhakikisha kwamba wanapata access to finance, labda kwenye maeneo ya mitaji na vitu kama hivyo. Na pia tutakuwa na speaker ambaye ametoka Nigeria, atakuja kuongelea mambo ya uongozi. Kwa hiyo ni nafasi pekee ya summit kwa watu kuja kukaa na kujifunza na pia hata kunetwork not only hapa Tanzania lakini nje ya nchi.
My name is Karishma Pelhamrad from Liberia. I'm the CEO of the HRH Charity Foundation and a young politician back home, aspiring for a seat at the parliament in Liberia. Very limited women in parliament. We have very limited women want to take the risks, especially when it comes to politics, because we are in a digital world where we have people use social media in a negative and positive way. So a lot of people use social media for the past 4 or 5 years, and they have so many things out there. So they feel if they come out, if they step out to take a certain stance, they feel people are going to use that against them. So self-confidence is one of those things key that is keeping a lot of women back. So we decided to take this stand to give people, because I was in the entertainment before. I'm a celebrity as well back home. So you have a lot of stone being thrown at you and all of that. So doing that make you to be able to give the younger one.
Sisi hapa kama Tanzania, kama Afrika, tunawapongeza wanawake kwa kazi nzuri ambayo wamefanya kwenye management, so ni kitu kikubwa sana. Na kwangu mimi binafsi nafurahi kwa sababu inamaanisha vitu ambavyo nilikuwa navifanya na Benki Kuu kusaidia mabenki wakati sana sana kwenye masoko ya fedha za kigeni wakati ya muda tulikuwa tuna COVID-19, kweli imeona kwamba nimesaidia kusaidia kwenye mambo hayo. Career wise naona kwanza itaniongezea bidii kufanya kazi na kusaidia wanawake wenzangu wapande kwenye ngazi za taasisi, kwenye uongozi zaidi. Ya. Wito wangu ni kwamba usiogope ya, ukiona kuna matatizo yoyote, ukiona kuna issues zozote zisikusimamishe kuendeleza kufanya vitu vizuri, na kwamba ukiendelea kupersevere, kwamba ukiendelea kupush lazima utafika kiwango za juu. Yeah, so ningesema hicho kwa wanawake. I think kwa hii tuzo yangu na dedicate kwa watu wawili. Wa kwanza ni babangu mzazi Wendo Mtega Mwapachu aliyofariki mwaka uliopita. Kwa sababu yeye ni kwamba alikuwa mentor wangu, anani inspire, anani push. Najua kwamba kwa mwanamke kupanda kwenye ngazi za uongozi ni ngumu, lakini babangu alikuwa yupo pale kunisaidia. Lakini nataka pia mamangu ambao bado yupo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anani inspire kila siku kupush zaidi.